To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
You came from heaven to earth
To show the way
from the earth to the cross.
My debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
Jehova, tunakuabudu Mungu wetu. Asante kwa ajili ya rehema hii ya ajabu na neema hii ya kipekee. Asubuhi ya leo unatuita tena wenye nguvu na afya. Uhimidiwe kwa ajili ya zawadi ya uhai katika maisha yetu. E Bwana, ni asubuhi ya pekee ambayo unapenda kusema nasi tena, Mungu wa rehema. Basi ulitume neno lako katikati yetu, useme nasi. Wabariki watoto wako walioko hapa kwa neema ya kimbingu, wale uliowaleta mahali hapa panapoitwa kwa jina lako Mungu wetu, lakini ulimwengu mzima hapo unaposema nasi asubuhi ya leo, utubariki e Bwana, na utukufu wako utufunike na nguvu yako ikae katikati yetu, nasi tunazivunja roho yote ya mpinga Kristo na laana. Damu yako ya thamani tufunike Mungu wetu, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Jehova makofi mengi. Haleluya, haleluya.
Nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada, uliponya Mwokozi. Nilitembea.
Ndugu zetu wa Grace, ni wakaribishe ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi ya leo, ibada ya Morning Glory. Ninamshangaa Mungu sana pia kwa ajili yenu, kwa wingi wenu. Leo kuna hali mbaya ya mvua huko nje na pengine wakazi wengi wa Dar es Salaam
Kulingana na jiografia hawawezi kutembea wakati wa mvua, lakini ninyi mmefika. Hii ni ajabu sana. Hebu tumpigie tena Bwana makofi mengi kabisa. Na ninawakaribisha wote katika ibada hii, ninyi mlioko hapa, lakini wale wanaotusikia pia kwa njia ya redio na YouTube dunia nzima. Mungu awabariki kwa neno lake. Mimi sio mhubiri wa ibada hii asubuhi ya leo, niko off this week. Hii wiki ni ya zamu ya mchungaji anaitwa Ibrahim Gibore, mchungaji kiongozi wa usharika wa Sinza, lakini hajafika mpaka sasa, yuko huko, hatujamuona mpaka sasa kwa bahati mbaya. Pengine atakuwa anafika, yuko njiani, lakini yeye ndiyo yuko zamu, mchungaji Ibrahim Gibore wa mchungaji kiongozi wa usharika wa Sinza. Kwa hiyo sio mhubiri wala sio mwalimu kwa siku ya leo. Kwa maana nyingine mhubiri hajafika. Kwa hiyo fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Mwanzo, ndio tusafiria Kibuti leo. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, nasoma kuanzia mstari wa 18. Mwanzo mlango wa 6, nitaanza kusoma mstari wa 18. Mwanzo mlango wa 6, nitaanza kusoma ule mstari wa 18. Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 18, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Naomba kurudia mstari wa 19. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya wanyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako. Wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho, kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, ndivyo alivyofanya. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, uhimidiwe kwa ajili ya uaminifu wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asubuhi ya leo tunajinyenyekeza sana na kuanguka mbele za uso wako mtakatifu, hata utakaposema na mioyo yetu. Sasa utubariki, e Bwana, kwa neno lako la kimbingu na uwezo wako ajabu. Upende kusema na kanisa lako waziwazi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi waseme amen. Mabibi na mabwana, kama ambavyo tumekuwa na hoja ya kitheolojia inayosema ufufuo na maisha yako, ufufuo na maisha yako. Tumekuwa na mada hiyo tangu juzi na tumeangalia mambo kadha wa kadha. Mojawapo kubwa ni divine provision. Na hapa tulikuwa tukiangalia hoja na ubishi wa kitheolojia, yale mambo ambayo yalitokea wakati wanawake wanaenda kaburini na wanajiuliza njiani, ambako kulikuwa na swali gumu kwenye akili zao: Who will roll away the stone? Who will roll away the stone? Ni nani atakayeliondoa jiwe katika mlango wa kaburi? Ni swali ambalo kila mtu mwenye utashi na mwenye maisha ya kawaida, hata kama ana programu ya kuanzisha genge la, hata kama ni biashara ndogo ya genge, lakini lazima awe na swali hili. Na ukishaona hauna jiwe, hauna jambo gumu lililoko mbele yako ambalo ni challenge kwako, ukishaona hauna kitu ambacho kiko mbele, unahitaji jambo la milioni 1 na hauna shilingi 500, pengine unahitaji kufanya jambo la billions, lakini kwenye status yako ya kifedha hauna balance hata ya milioni 1 pengine. Haya ni mambo ambayo mtu mwenye utashi lazima awe nayo kwenye brain yake, ya kwamba natazamia kufanya mambo fulani, lakini ni nani, ni how, where, when, ni maswali ambayo mtu mwenye utashi anaweza akawa na mawazo hayo. Ukishaona umepiga free, yani unatembelea gear free, yani uko free. Sasa wewe na maiti iliyoko mochwari au makaburi ya Kinondoni hakuna tofauti. Lakini mtu yeyote ambaye anawaza, ana challenge kwenye brain yake. Kwa hiyo tuliangalia sana juu ya namna ambavyo walipokuwa wanajiuliza who will roll away the stone, the way walipokuwa njiani na walipofika kaburini walikuta divine provision, lile jiwe limeondolewa. Hali kadhalika Ibrahimu alipotaka kumchinja mwanawe alikuta kondoo dume amenaswa na pembe zake katika kichaka na akamtoa sadaka. Ibrahimu alisema God will provide himself. Na hapa tunazungumza juu ya divine provision in Genesis. Nakumbuka tulimaliza pale siku ya Ijumaa asubuhi na asubuhi nilipohubiri na kufundisha divine provision in Genesis, yaani uwezeshwaji wa kimungu katika kitabu cha Mwanzo. Uwezeshaji wa kimungu katika kitabu cha Mwanzo. Na mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tuliangalia juu siku ile tuliangalia namna ambavyo Mungu alimhudumia Ibrahim, alimhudumia Adam na Hawa kwa kuwashonea mavazi ya ngozi. Leo tunataka kusogea mbele kidogo, pamoja na kwamba sio mhubiri wa ibada hii, na kwa kweli nilikuwa nimerelax sana, sikuwa nimekaa sana hivyo, lakini najua Roho Mtakatifu ni mwaminifu, maana imeandikwa uwe tayari wakati ufaao na usiokufaa. Hebu nyoosha mkono wako, punga pamoja nami, haleluya. Alafu injili za namna hii za ghafla zina maana yake vile vile. Hapa tunataka kumwangalia Nuhu, mwanadamu wa pili baada ya Adam. Tunataka kumwangalia Nuhu juu ya nguvu hii ya divine provision. Na mimi nilisema natumia hiyo lugha, lakini actually kama nilivyosema, Kiswahili kina urefu sana, lakini ni uwezeshwaji wa kimungu katika kitabu cha Mwanzo, na tunamwangalia Nuhu kama reference au kama case study. Biblia inasema wanadamu walipokwisha kutenda dhambi, Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina. Na Nuhu akatengeneza safina kwa miaka ile ambayo aliweza kutengeneza hiyo safina, miaka 40. Biblia inasema akiwa anatengeneza safina ambayo ni ghorofa tatu. Ilikuwa ni rosheni ya kwanza, rosheni ya pili na rosheni ya tatu, na ilikuwa na upana wa mikono kadhaa, mita kadhaa. Na ni jengo kubwa sana, lilikuwa ni jengo kubwa. Safina hilo lilikuwa ni jengo kubwa la kuweza kuenea wanyama wote wawili wawili, tembo wawili, nyati wawili, viboko wawili, mamba wawili wawili, dume na jike, dume na jike, dume na jike. Na Biblia inayosoma inaniambia katika maisha ya Nuhu alipokwisha kukamilisha safina, ndipo hapo ambako nimesoma hizo verse hapo. Anasema, lakini nitafanya agano langu mimi nawe. Mungu anamwambia Nuhu, nitafanya agano langu mimi nawe, na ya kwamba nitakutuma ukakusanye kila kitambaacho na kila kirukacho, wawili wawili utawaleta katika safina. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho nataka kukiangalia hapa ni nguvu ya uwezo wa kufanya kazi kwa Nuhu. Mnasikia Nuhu alipata neema, lakini ukiangalia ukubwa wa jengo, ukubwa wa safina, na ilijengwa kwa mbao na kufunikwa kwa lami. Wengine wanasema
Pima ile mikono ni kama ukubwa wa karibu eka 3 hivi upande, yani ni kama karibu eneo la ujazo wa karibu eka 3. Na alijenga hiyo safina na aliweza kuweka hiyo lami, na alijenga kwa mbao, na hapakuwa na mfadhili. Si kwamba kulikuwa kuna harambee, kwa sababu hata hao watu ambao Nuhu alikuwa anawaambia ya kwamba mvua itanyesha walikataa, kwa sababu hawakujua na walimshangaa anajenga safina katika nchi kavu. Kwa hiyo ukitaka kutafakari pamoja nami uone ya kwamba mwanadamu huyu alifanya kazi, pamoja na kwamba unasikia Nuhu alipata neema. Hakuna mtu aliyetoa hata senti 5 ya kumsaidia au kumsapoti Nuhu. Alikusanya matirio za kujenga safina kwa miaka 40. Kama kuna mtu angekuwa ametoa hata kipisi cha ubao, mvua ya kwanza tu angekuja kudai ubao wake. Lakini nataka nikwambie hakuna mtu aliyetoa hata kipisi cha ubao wa mita 1. Hakuna aliyetoa hata msumari nusu kilo. Lakini Nuhu alijenga safina. Mimi katika watu waliowahi kunipa changamoto ya kazi duniani ni pamoja na Nuhu. Na ndio maana nasema duniani usiishi hapa ukifikiria kwamba vitu vyote vinakuja tu bure. Mungu ni Mungu anayesaidiana na kazi ya mikono yetu. Na yeye yupo. Ukianza kushona majani ya miti, yeye atashona mavazi ya ngozi kwa ajili yako. Ungempigia Jehova makofi wale wanaonielewa. Fikiri mtu ambaye anajenga jengo. Niliwahi kuwaita mainjinia, nikawaambia kama ningewaambia mnisaidie kupima ukubwa wa safina ya Nuhu, namna ambavyo alijenga na dari yake, rosheni ya kwanza, rosheni ya pili na rosheni ya tatu. Akajenga dari zake tatu na akahakikisha vitu vyote vimekamilika na vyumba separation. Unajua hauwezi kumweka simba na mbuzi pamoja. Unajua hauwezi kuweka mwewe pamoja na vifaranga na kuku pamoja. Unajua kuna wanyama ambao wao wawili ni chakula, ni maslahi kwa mwingine. Kwa hiyo huwezi kuweka hapo. Namna ambavyo alijenga ile safina, nataka nikwambie hata wajenzi walioko hapa leo, nataka nikwambie hii ni challenge kwao. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini Nuhu alifanya kazi kubwa sana duniani. Ndio maana ninasimama kuhamasisha watu, na ndio maana siku zote niko kinyume na watu wanaofikiria kwamba watabarikiwa tu kwa sababu they are coming to the church just to pray. Wanakuja kanisani kwa ajili ya kuomba tu, wanaomba halafu wanasubiri muujiza wa kubarikiwa. No, when we pray, after prayer lazima tuende kwenye kazi na lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Na sio kufanya kazi peke yake. We have to study how to work. Lazima tujifunze namna gani ya kufanya kazi. Punga mkono wako pamoja nami. Sio tu kufanya kazi. Usifanye kazi tu kwa sababu unaamka asubuhi kutoa jasho. No, lazima ujifunze how to work. Namna gani naweza nikafanya kazi na nikafikia malengo na nikabarikiwa. Punga mkono wako pamoja nami. Lakini si tu kwamba Nuhu alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi kwa skill kubwa, kuijenga safina ambaye aliijenga kwa mikono yake. Anaijenga safina, anaweka separation. Alafu ni jambo ambalo unajua hii nyumba hapa ilivyo kwenye ardhi ni imara kwa sababu ardhi imeshikia misingi yake na zege pamoja na nondo na haina shida. Kujenga kitu ambacho kitakaa juu ya maji, mawimbi ya maji kupigwa, kusukwasukwa, usifanye mchezo. Lakini huyu ni mtu mmoja, mtu mmoja alifanya hiyo kazi. Ningekuombea mpendwa, usife hapa duniani haujafanya kitu. Wafanyakazi wangeinua mikono yao na kumpigia Jehova makofi. Lazima nikuletee challenge asubuhi ya leo kwamba kuna watu waliwahi kufanya kazi. Acha kudeka, saa zote unaumwa na mgongo, saa zote una kizunguzungu, saa zote unapiga miayo, saa zote umechoka. Acha hiyo habari. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Acha. Biblia inasema Nuhu akatengeneza safina, hakutafuta ufadhili wa Marekani. No, hapakuwa na provision yoyote inayotoka Marekani. It was the divine provision.
Akafanya hiyo kazi. Biblia inasema kazi ya kujenga safina ikakamilika. Ilipokamilika kazi ya kujenga safina, ndipo ambako nimesoma hiyo verse, na ilikuwa ni kazi rahisi. Mimi nimekuwa siku zote ninakuwa challenged. Yaani nikimwangalia Nuhu, nikiingia katika kuzama na kufikiri, ninajiona bado sijafanya kazi duniani. I have to do something. Lazima nifanye kitu fulani. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Mabibi na mabwana, huyu alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Ni mwanadamu wa kawaida, alifanya haya. Lakini nataka nikwambie leo, nikikwambia ujenge, niliwahi kuwauliza mainjinia pale Kariakoo wakati fulani, nikamwambia upana wa hili jengo na ukubwa wa hili jengo, hakuna jengo la namna hii hapa Dar es Salaam. Upana wake na ukubwa wake wa safina, hakuna jengo ambalo lina upana huo wa namna hiyo hapa Dar es Salaam. Na ukubwa wake sio actually, sio urefu, lakini ukubwa wake, namna ambavyo lilijengwa katika hizo diameter. Hapa Dar es Salaam hatuna hilo jengo lenye diameter za namna hiyo. Lakini hawa na urefu wake na upana wake na vipimo vyake. Lakini Nuhu alijenga safina. Alipokwisha kujenga safina, pamoja na kwamba mpaka sasa I don't know how, sikujua alifanyaje na alipata wapi uwezo wa kujenga hiyo safina na gharama yote, na hapakuwa na mtu aliyekuwa anamsapoti hata kibarua. Unajua haionekani hata kama kuna kibarua aliyekuwa anakuja pale kufanya kazi ya kumsaidia, lakini alifanya kazi miaka 40. Ninakutakia baraka za Bwana. Mungu akupe miaka utakayofanya kazi na iwe historia. Watu wakiangalia hapa waone kuna kazi. Washindi wanaonielewa wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Mungu akupe miaka ya kufanya kazi. Na ninakuombea kweli asubuhi ya leo, ninakuombea afya. Mungu akupe miaka ya kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Wanaopokea wampigie Jehova makofi, haleluya. Biblia inasema akakamilisha ujenzi. Alipokamilisha, ndio nasoma hiyo verse ya 18 na 19. Nasema mimi nitafanya agano pamoja nawe, na ndipo nitakapokuingiza wewe katika safina na wanao na wake zao, nami na wewe utawatafuta wanyama wawili wawili, utawaingiza katika safina, dume na jike, kila kitambaacho, kila kirukacho, hao watakuwa unawaingiza safinani, wataingia wawili wawili. Nilikuwa na changamoto ya moja kwa moja kwenye brain yangu. Yaani nilipata changamoto katika mstari huu ambao nilisoma hapa mwanzoni. Nikajiuliza, how? Hivi leo mimi nikikwambia hapo ulipo kuna nzi, maana kilicho karibu na wewe kila siku kwa Afrika ni nzi. Lakini nikikwambia hebu nitofautishie nzi dume na jike, wewe hapo how? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sijazungumza sisimizi, sijazungumza mbu, sijazungumza nyoka. Hata nikuletea nyoka hapa, nikwambia nitofautishie nyoka dume na jike ambao unahitaji wahifadhi katika safina. Nataka nikwambie ni kazi kubwa kuliko unavyofikiri hapa ninapopresent kwa dakika chache. Lakini Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Nuhu, nitahakikisha katika haya ambayo umeyatengenezea safina. Labda nikusomee huo mstari, nikwambie kuna mistari miwili hapa ya kitheolojia ambayo lazima uielewe sawa sawa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Biblia inasema hivi: na katika kila kilicho hai na chenye mwili wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina. Unasikia? Utawaleta ndani ya safina. Wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Kwa hiyo utatafuta vitu, nzi dume, nyuki kwa aina yake, na malkia wa nyuki kutaka kumpata pengine, lakini ilikuwa vitu vinavyofanana ambavyo huwezi kuvitofautisha, ni vingi mno katika macho yetu, na vile vinavyoonekana vya dume na jike wakati mwingine ni kitu cha kawaida, lakini vitu vingi wakati mwingine havijulikani na udogo wake na sensi yake. Katika huo mstari hapa mimi niliguna, nikamwambia hata Nuhu hapa alikuwa na moyo, mimi ningebisha
Lakini mstari wa 20, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, na kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, konokono dume na jike kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako. Nikapumzika nikasema, ewe asante Yesu, kwa sababu hapa anasema wawili wa kila namna watakuja kwako. That was the divine provision. Hebu punga mkono wako pamoja nami ya kwamba huyu ametengeneza safina, ameweka vyumba na separation yake, lakini namna ya kwenda porini kwenda kutafuta hao wanyama, kujua juu ya nzi dume na nzi jike, kwa kweli Mungu aliprovide himself, yeye mwenyewe akamwambia hawa nitasema nao, watakuja kwako wawili wawili. Kwa hiyo Nuhu alikuwa amesimama kwenye mlango wa safina na Mr. and Mrs. Nzi walikuja hodi, Mr. and Mrs. Tembo, Mr. and Mrs. Nyati, Mr. and Mrs. Beberu, Mai, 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 mai. Biblia inasema hawa watakujia kwako, Mr. and Mrs. Chatu, Mr. and Mrs. Lakini pia pana jambo la kiujasiri. Utaamini vipi chatu anapokuja Mr. and Mrs. alafu anakuja mbele yako na uwapeleke even kwenye room? Tafadhali, hivi nikikuletea chatu utaondoka hapa kwa spidi ya namna gani hapo ulipo? We are human being. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Linakuja simba dume na jike, linakuja dubu dume na jike. Biblia inasema Nuhu kazi yake alikuwa reception, anapokea. Okay, who are you? Okay, wewe, oh yes, twende. Mimi ni nyoka aina ya kifutu, Mr. and Mrs. Nyoka kifutu. Hao kipisi cha namna hii. Kuna minyoka iko kule Mwanza inaishi maeneo ya huko Usukumani, balaa, na hiyo minyoka nayo inakuja kwa akiingia akirudi wamesharundikana kwa foleni. Lakini ahimidiwe Jehova. Nachosema mimi ni ile sauti ya Mungu iliyokwenda chini ya vilindi vya maji, aina za samaki, Mr. and Mrs. Samaki wa chato, wa sangara, wa perege, wa namna gani, ambao walikuwa chini ya maji walipokuja kwa Nuhu. My God, my Lord. Kingine kilichonishangaza ni kwamba hiyo safina haikuwa pwani, haikuwa kwenye eneo ambalo la maji, lakini nafikiri kwa mara ya kwanza samaki walikuja wenyewe wakitembea juu ya nchi. I don't know, kwa sababu Nuhu hakwenda mtoni, lakini wawili wawili walimjia Nuhu. Mpigie Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe, halafu nisaidie kumtikisa mtu mmoja na watu wawili, waambie divine provision, divine provision, divine provision. Mabibi na mabwana, there is no any implementation in our life without divine provision. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Kila implementation ili kutimiza maono katika maisha yetu tunahitaji divine provision. Wako wapi wanaopokea? Wako wapi akina Nuhu walioko hapa ambao wanasema Jehova, pamoja na changamoto iliyopo, lakini uhimidiwe kwa sababu I'm not alone, siko peke yangu, na nguvu yako inaenda pamoja nami. Mpigie Jehova vigelegele vya shangwe, pigie tena Yesu asikie, piga haleluya. Mabibi na mabwana, ninasimama ya asubuhi ya leo, acha nihubiri kwa dakika chache. Yule Mungu aliyemwezesha Nuhu, acha kuwezeshe katika maisha yako. Acha mambo ambayo yanakuumiza akili, acha yakujie yenyewe. Pokea neema ya Jehova. Mungu akukutanishe na neema, yeye akukutanishe na baraka, yeye aseme na vitu vilivyo mbali, acha vikakujilie kwa neema ya Jehova. Halafu inua mkono wako, piga makofi, pigia Jehova vigelegele vya shangwe, piga tena Yesu asikie. Hayayayayaya, ninasema juu ya divine provision, nasema juu ya divine provision. Huyo Mungu aliyemsaidia Nuhu, acha akusaidie na wewe. Hautaaibika,
Simama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, na kutangazia neema ya Nuhu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Nuhu ije juu yako. Neema tena. Haleluya. Yaani kuna wakati ambao utakuwa unajaribu kufikiri, nataka kufanya kitu fulani, lakini ni nani mtaalamu atakayenisaidia katika jambo hili? Ni nani atakayenisaidia? Unashangaa mtu anakuambia, aha, hilo jambo unataka kufanya, mbona mimi ndio nahusika kwenye hiyo ofisi? Mbona mimi ndio mtaalamu wa kuchora hiyo michoro? Mbona mimi ndio naweza kufanya hivi? Ninawaambieni, Mungu atafungua malango katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Wanaoelewa wangepiga makofi mengi. Haleluya! Ngoja nikwambie, ngoja nikupe ushuhuda. Ngoja nikupe ushuhuda. Tulifiwa na mchungaji mwenzetu. Na baada ya kufiwa na mchungaji, sikufikiri kwamba alikuwa na watoto wadogo namna hiyo. Kwenye ile msiba anaitwa mchungaji Himili Kimweri, mchungaji Kimweri. Sasa mchungaji Kimweri alipofariki kwenye mazishi yake, nikafika, sikujua. Mimi nilikuwa namuona na madevu siku zote, nilijua ni mtu mzima sana. Sasa siku hiyo nimefika nakuta watoto wake ni wadogo. Wakasali mbele ya jeneza la baba yao kwa uchungu kweli. Niliwaangalia wale watoto nikajiuliza, hawa watoboze maisha yao bila baba leo. Nililia kweli kwenye ule msiba. Lakini baadaye tukapata nafasi ya mchungaji alikuwa ameandika vitabu, na tukapata nafasi ya kununua vile vitabu. Kwa hiyo nikaenda nikapata msukumo ninunue kile kitabu kwa nafikiri ilikuwa milioni 3 kwa ajili ya ibada ya Morning Glory ya Kariakoo. Kwa hiyo asubuhi baada ya tukaenda tukazika, na baadaye nilipokuja asubuhi kwenye ibada ya Morning Glory kama hivi, nikabeba kile kitabu, nikamwambia ninyi watu wa ibada ya asubuhi, hichi kitabu nimekinunua kwa milioni 3 kwa ajili ya familia ya mchungaji Kimweri, watoto wake waende shule. Mmoja alikuwa wote walikuwa darasa la 7 wakati baba yao anafariki. Kwa hiyo ni watoto wadogo na ni wavulana wawili. Nikamwambia ninachokiomba kwenu, naomba mnichangie washarika mlioko hapa, niende nikalipe hichi kitabu, niweke hizo hela kwenye akaunti ambayo tumekubaliana wachungaji kwa ajili ya elimu ya watoto wa mchungaji Kimweri. Kwenye ibada ya asubuhi, ujue Mungu alinikusanyia watu kutoka porini. Nikiwa pale, mimi nafikiri labda ni kitabu tu, wakanipa hela ya kitabu milioni 3 nikazipata. Lakini kwenye ibada ile akainuka mtu mmoja akanyosha mkono. Huyo ni rafiki yangu, ni mama anaitwa Ruth Sabaya, ametoka Arusha, amekuja na ndege ya saa 9 alfajiri. Alikuwa na appointment ya kuniona tu mara baada ya ibada ya Morning Glory. Akaniambia, mchungaji, mimi nimetoka Arusha, unanifahamu? Nikamwambia mimi sikujui, ila najua uliniambia utakuja na una appointment ya kuniona mara baada ya ibada. Akaniambia mimi nina international school inaitwa Renea Secondary School, form 1 mpaka form 6. Nilipokuwa kwenye kiti hapo, kumbe kilichonitoa na ndege usiku wa saa 9 ili niwepo kwenye ibada hii ni kwa ajili ya hawa watoto wa mchungaji Kimweri. Ungempigia Jehova makofi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Halafu akasema kwa sababu hiyo, pamoja na hicho kitabu chako, watoto hawa nitawasomesha kuanzia form 1 mpaka form 6, shule yangu inawafadhili wale watoto. Na wakabebwa wale watoto tangu siku ile, wako Arusha, shule iko Njiro, wanasoma uzunguni. Hata jana nimeagana nao kwa maombi, asubuhi hii wako njiani kurudi, wako form 2 sasa. Tungempigia Jehova makofi yanayoeleweka. Kwa nini? Ni Mungu alisema na tembo ikaishia safina. Mai, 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 mai. Yeye alikuja akujua ambacho anakuja kuchukua, lakini akiwa pale Jehova akasema naye, ninasimama kwenye madhabahu hii. Mungu aseme na nyati huko aliko, Mungu aseme na tembo huko zilipo, Mungu aseme na vifaru huko vilipo, Mungu aseme na nyangumi huko vilipo. Kazi ya kuleta kwenye safina ni ya Jehova. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Kazi ya kwako ipo na ya Jehova ipo. Ndio maana tuko kwenye ibada hii. Yule Mungu aliye msaidizi anasema nipo siku zote ili nipate kukusaidia. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie, halafu piga tena haleluya. Sasa mimi na tofauti gani na Nuhu? Si nilijenga safina tu, si nilichukua kitabu, nilijua kwamba haya mengine yangefanyika. Nataka nikuambie, piga kazi, halafu Mungu atatimiza kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu.
Kazi ya mikono yako haitabakia nusu. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Nataka nikwambie mikono hiyo ambayo unainua mbele za Bwana haitakuwa bure. Chochote unachotia mkono, ujue nyuma yake kuna nguvu ya Mungu. Usije ukanyamaza kimya. Wewe endelea kufanya, Jehova atatimiza. Wako wapi wanaopokea the power of implementation? Pokea nguvu ya kutimiza, pokea nguvu ya kutimiza, halafu piga makofi, Yesu asikie. Hallelujah. Only that, only that. Kazi yako ni kufanya kazi. Mimi ninashangaa Mungu akamwambia Nuhu, wewe tengeneza safina, wanyama watakuja wawili wawili, lakini design ya namna ya kuja mimi nitawaleta. Hawa wanyama watakuja wenyewe. Kazi yako ni kuseparate room, kuhakikisha unatenganisha simba na chui na dubu pamoja na mbuzi na kondoo na majogoo na mitetea. Wewe weka kando, kazi yako ni hiyo. Lakini kuna nguvu ya kimbingu, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatabiria ninyi ambao mikono yenu imekusudia kufanya kitu kwa kweli, kama Mungu aishivyo, ninaweka hayo maono kwenye mikono yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila changamoto ambayo ulikuwa unahisi changamoto, pokea divine provision in the name of Jesus. Pokea tena, halafu mpigie Jehova makofi ya shangwe. Ninawaombea siku ya leo, kama mnavyoondoka kwenda makazini, just move forward. Endelea mbele, usije ukakaa unajiuliza hivi ninaanzia wapi. Wewe endelea mbele, yeye yuko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Huyo Mungu aliyeko hapa yuko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Aliyesema na nyangumi atasema na njia za maisha yako. Aliyesema na viboko vikatoka majini vikaingia safina. Aliyesema yeye Mungu atatenda. Halafu inua mkono wako, mwambie Jehova, kazi ya mikono yangu ibariki, kazi ya mikono yangu ithibitishe, kazi ya mikono yangu e Bwana isiharibike. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, haipo atakaye haribu, haipo mikono tasa, haipo mikono ya kufisha, haipo mikono ya kupoteza, haipo mikono ya laana. Na ibarikiwe kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Na ibarikiwe kazi ya mikono yako tena, na ibarikiwe. Washindi wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah. Time is over. Tafadhali simama, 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 simama. Nataka niombe kwa ajili yako. Nimeheshimu muda wako sana asubuhi ya leo. Nataka niombe kwa ajili yako. Time is over. Nataka kuombea watu ambao wanasema, mchungaji, kwenye mikono yangu I have a plan, I have a plan. Na mimi nataka nikwambie Mungu akatende kitu kwa kazi ya mikono yako. Hautarudi nyuma. Mikono hiyo haitakuwa mikono ya hasara tangu leo. Hata kama umekuwa unafanya kazi miaka yote, unaenda haina usaidizi. Ukiona una stuck, ujue kwamba hauna usaidizi wa kimbingu. Lazima mbingu ziingilie kati kukusukuma kufikia kwenye malengo yako. Na nataka nikwambie, uta reach your goal. You will reach your goal in the name of Jesus. Inua mkono wako juu, inua mkono wako, inua mkono wako. Nataka urudie maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, nimebeba nyundo na misumari, nimetengeneza safina kama ulivyomwamuru Nuhu. Jehova, asante kwa uwezo wa kazi ya mikono yangu, wala sitaweza peke yangu. Ninainua mikono yangu hivi leo mbele za uso wako, uitakase mikono yangu kwa damu yako ya thamani. Haitakuwa mikono tasa, haitakuwa mikono ya ukaufu, haitakuwa mikono ya laana, haitakuwa mikono ya kupoteza, haitakuwa mikono ya uharibifu, haitakuwa mikono ya uzembe na uzito, haitakuwa mikono ya uvivu. Leo ninainua mikono yangu juu, na kazi ya mikono yangu, e Bwana, uitie nguvu na muhuri, uwe na uhodari ndani yake, ikawe mikono ya kuzidisha, ikawe mikono ya kuongeza. Ninakataa laana ya utasa na ukame na ukaufu na jangwa kwa damu ya Yesu. Naam, mikono yangu ikaoshwe kwa damu, ikaoshwe kwa damu ya Yesu. Tangu sasa naungana pamoja na nguvu yako, uniwezeshe e Bwana, Liwezeshe Jehova, liondoe jiwe, liviringishe jiwe. Ninajua hivi leo wewe ndiye wa kuliondoa jiwe. Baba unisaidie, Baba unitie nguvu, Baba uniwezeshe kwa damu ya thamani. Tangu leo siko peke yangu, niko pamoja nawe. Immanuel, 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 Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi. Ibarikie kazi yangu e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, omba kwa dakika hizi chache. Omba, ombea project yako, ombea mambo ambayo kwenye moyo wako na akili zako ni challenge, ni changamoto. Ombea divine provision from heaven. Jehova, asante kwa ajili ya kanisa lako na asante kwa ajili ya watoto wako tena asubuhi ya leo. Ninasimama kama mchungaji ya Bwana, ninawaombea watoto wako divine provision katika maisha yao, katika njia zao na mapito yao, mahali ambapo umewaita e Bwana, damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote, uonekane katika kazi zao zote. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema, uweza wako ukawazingire e Bwana, uwepo wako uende pamoja nao. Ninaombea program zote na ndiposa e Bwana, mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu ambayo wajoli wako wamebeba, ambayo watoto wako wanayo, Jehova, ninaiweka mikononi mwako. Ninaachilia nguvu itokayo kwenye madhabahu hii. Angalia kazi wanazotaka kufanya ni kubwa kuliko umri, ni kubwa kuliko elimu yao, ni kubwa kuliko maarifa yao, ni kubwa kuliko hekima yao, ni kubwa kuliko vyeti walivyo navyo, ni kubwa e Bwana kuliko capital walio nayo. Miradi wanayotaka kuestablish inahitaji fedha nyingi sana kuliko uwezo wao wa kawaida, lakini wewe ni Mungu, Mungu wa divine provision, unayewasaidia watu e Bwana kutimiza ndoto na maono yao, kutimiza kazi katika maisha yao. Baba, ninawafunika. Ile neema ya Nuhu iwe juu ya kila mtu, neema ya Nuhu iwe juu ya watu hawa e Bwana, rehema zako ziwe juu yao. Oh, asante Mungu wa rehema. Ninawaombea wafanyabiashara, ninawaombea wafanyakazi, ninawaombea watumishi wa umma. Baba, fungua kazi ya mikono yao, fungua mawazo yao, wakutanishe na fursa katika maisha yao, washike na mkono wako. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe unaishi, wewe unamiliki, wewe unatawala. Wabarikie e Bwana waingiapo, wabarikiwe e Bwana watokapo. Damu yako ya thamani ikawanene mema, uwashindie asubuhi ya leo. Ninakataa magonjwa katika miili yao, kila magonjwa toeka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba wape watu hawa umri, wape umri wa maisha marefu, wape afya, waweze kufanya kazi kama ulimjalia Nuhu miaka 40 ya kufanya kazi. Baba, wape afya watu wako, wajalie nguvu ya kufanya kazi sasa na hata milele. Zikubali dhabihu na sadaka zetu. Bariki njia na mapito ya watoto wako wanapoelekea kazini, uso wako uende pamoja nao sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Ile neema ya Nuhu iwe pamoja nawe. Tunakubariki na divine provision kwenye maisha yako. Akubarikie Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen kwa makofi mengi, na baraka ya Mungu iende pamoja nawe. Haleluya.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save